Wewe mwanaume nakwambia aje, hii tabia yako kama leo ni Thursday, ukienda uojaoje na hapo, wewe ndiye huyo unapigiwa simu 10 na bibi anataka ufike nyumbani haraka haraka. Wacha nikwambie kitu, kunywa kitu yako, na ikiwezekana ukisikia umelemewa, jiwekelee hapo kwa karumu, kuna kuwa na turumu twa ngiri mbili, my friends. Wacha hiyo kiherehere ya kukimbia ni kana kwamba kuko na pahali kunachomeka. Utakufia kwa barabara na kitambo usikiwe. Huyo bibi yako atakuja kwa mazishi yako na boyfriend yake, ndio kwanza atakuwa anakurushiwa ile jiwe kubwa pale kwa mapua, ndivyo hata kama hata ikiwa nini usikuje kuamka. Sasa ile kitu iko, wewe kuwa mpole, eh? Wacha kukimbia, hakuna pahali kunaungua. Hata hiyo kitu unaitiwa huiwezi. Ukiwa mangine zako mangine nne tano sita, na hii uchumi na vyenye umesukumwa na rent na vyenye umesukumwa na nini na loan, unaweza fanya nini? Mwambie atulie na atazoea hivyo. Nanyi wa mama, wacha nikwambie, hata saa hii mnajua ukweli na mnajua ukweli na muache kujificha. Hakuna mwanaume anaweza enda round mbili na hii uchumi. Sasa mtu unataka afike kwako akiwa mlevi, amechoka. Sasa mnampatia ntia punishment, si mruhusu hata kama nina hapo alale akuamkie ukiwa mzima, sababu ni baba ya mtoto wako. Na ukifika wewe ndiye huyo umeanza kananda gita, utatusiana, utaongea, sababu mtu amefika saa 6 saa 5 na alikuwa kabiashara fulani. Wewe ndiye huyo umeanza kananda, hata hakuna haja ya redio kwa hiyo nyumba, ni vyenye umepiga redio. Sasa hii redio yako nikuulize kitu, mtu amekuja tena umeanza kufungulia karedio, eh? Wewe ndiye umekuwa redio kwa nini? Ile kitu iko, tulia. Mzee akikuja mfunike, na usifanye kama yule mwingine mwenye alifungia mzee wake kwa gari akamwacha akakufia hapo. Hapana, haiendagi hivyo. Ile kitu iko, ehe, ile kitu iko, ile kitu iko ni unaruhusu huyo mzee wako polepole tu, mambo ina nini, ina tulia, mapenzi inakuwa motomoto asubuhi. Na wacha nikwambie, ukimhug hata hiyo siku ingine mtaenda na yeye hiyo out, unaacha kwa sababu ya kibeni kibeni ni waragia muno tumagia rimwe, eh? Napatana.